Kuhakikisha mashabiki zao wanaendelea kuenjoy michezo iliyosalia kumalizika kwa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa wameweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa anakusogezea kikosi ambacho Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, ameweza kukitangaza na kuweza kukiorozesha. Pia kuna nyota ambao watakosekana katika mchezo huu. Kwa kwanza kabisa golini, unafahamu kabisa leo hii atakuwepo si mwingine bali ni Abu Twalibu Msheli. Unafahamu golikipa namba 2 amekuwa na mwendelezo mzuri, ana clean sheet 10, yaani na michezo 10 hajaweza kufungwa mchezo hata mmoja, ambao yani michezo 10 hii kuna michezo ambao hajafungwa. Kwa hiyo unaweza ukaona pia ubora wake uko vipi. Abu Twalib Msheli aliweza kusajiliwa dirisha dogo la usajili kutua Yanga. Pia beki namba 2 kuna mchezo huu wa leo atakuwepo si mwingine bali ni Juma Shaban Sulaya Bembo. Anafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zinaweza kupandisha mashambulizi kuweza kurudi, na amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli akiwa na asisti za kutosha pamoja na goli ambao amekuwa akiendelea kuweza kuyapatia Da Young African. Huku beki namba 3 leo hii atakuwepo si mwingine Kilaka ambaye ameweza kuongezewa mkataba, Farid Mussa Maliki akiweza kucheza leo kama beki namba 3 upande wa kushoto. Nafahamu kwamba Faridi Musa anaweza kucheza namba tofauti tofauti, na leo hii Nabi ameweza kumwanzia kama beki namba 3. Huku beki namba 4 anaendelea kuwepo si mwingine bali ni kijana Dickson Job ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri na kikosi hiki cha Yanga. Huku beki namba 5 leo hii atakuwepo si mwingine naye ni Kiraka, amekuwa akicheza namba tofauti tofauti. Hapa nazungumzia si mwingine huyu ni Yannick Bangala. Unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana bora kweli kweli ndani ya msimu huu, huku makocha baadhi wa ligi kuu ya Tanzania bara wakimtaja kama mchezaji bora wa ligi kuu msimu huu. Huku namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga, amekuwa na pasi zake nzuri kweli kweli msimu huu. Huku namba 7 atakuwepo si mwingine bali ni Jezidu Kapel Moloko, unafahamu ubora wake, mbio zake zimekuwa na faida msimu huu akiweza kuisaidia Yanga kuweza kupata magoli na akitoa asisti za kutosha. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo Abubakar Salum aka Sure Boy. Unafahamu toka alipoweza kujiunga na Yanga amekuwa kweli anaupiga mwingi na ameweza kuwashangaza watu wengi ambao walikuwa wakitabiri kwamba ujio wa Sure Boy ataenda kula benchi, lakini benchi limemkataa. Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu wafungaji bora ambao wanafukuzia kiatu kile, amezidiwa goli moja na George Mpole. Huku unazungumzia namba 10 atakuwepo Faisal Mtoto, unafahamu ubora wake, na namba 11 atakuwepo Mbundo, unafahamu ubora wake, kijana huyu ameweza kurejeshwa kwenye kikosi. Kwa hiyo leo hii ndio kikosi kinachoanza dhidi ya Coastal Union. Anakosekana hapa nazungumzia Diarra pamoja na Kibwana Shomari pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.